Shalom shalom, mpendwa katika Kristo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina ni mpendwa katika Kristo Zowe Fisto, na kusalimu mahali popote ulipo. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Naja mbele zako kunena nawe asubuhi ya leo kuhusu KUTUBU. KUTUBU ni neno ambalo ni fupi sana, lakini lenye kupeleka mambo makubwa zaidi. Kwa nini Bwana anahitaji tutubu? Maana ukitizama ujio wa Yohana, neno lake kubwa likuja kwamba tubuni, maana ufalme wa Mungu unakaribia. Na Yesu alipokuja, neno lake lilikuwa kwamba tubuni, maana ufalme wa Mungu unakaribia. Na ukisoma katika Biblia neno linasema kwamba Mungu anapenda watu wenye moyo uliotubu na moyo ulionyenyekea. Tunakwenda kusoma neno letu katika kitabu cha Yona haya yake ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayo kuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Hata habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Tunaruka tena kusoma katika mstari wake wa 8 hadi mstari wake wa 10. Bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na uzalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao mbaya. Basi Mungu akalighairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asiwatende. Amina. Mpendwa katika Kristo, tunaposema neno KUTUBU, KUTUBU ni kuacha, KUTUBU ni kugeuka. Na ndio maana Yona alipomaliza kubatiza watu wala kuambia kwamba enendeni sawa sawa na kutubu kwenu. Tunapotubu, cha kwanza tunakiri kwamba tuna dhambi. Maana tunapomwendea Bwana na kutubu na kujiungama dhambi zetu na kutengeneza, tunamwambia kwamba Bwana, najijua kwamba mimi ni mwenye dhambi na niliyoyatenda ni kinyume na mapenzi yako. Maana tunaona taifa la Ninawi waliposikia neno hilo, kila mtu alimgeukia Mungu, ikimaanisha kwamba tunapotubu, tunapotenda dhambi, tunakuwa tunampa Mungu kisogo, tunakuwa tunamgeuzia Mungu mgongo, hatumtizami. Ila tunapotubu tunamwambia kwamba sasa Bwana, naja, ninakutizama wewe. Ni kweli nilikuwa mbali na wema wako, ni kweli nimetenda mambo yasiyofaa, yasiyostahili, lakini sasa nakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi na kutizamia wewe.
Na unapotubu namwambia sasa, Bwana, nahitaji wewe utawale. Na kutubu inakuwa ni kuacha, maana matendo yako yanabadilika. Uliyekuwa katika uzinzi, uliyekuwa katika wizi, uliyekuwa katika usagaji, uliyekuwa katika ukahaba, uliyekuwa katika njia zisizofaa, lakini unapotubu namwambia Bwana, naamua kukukabidhi wewe maisha yangu, naamua kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Ni kweli nimeyatenda, ni kweli nilikuwa kinyume, ni kweli nilitegemea akili zangu mwenyewe, lakini sasa nainua mikono, ninajikabidhi mbele zako, maana nimekosa na ninakiri dhambi niliyoitenda. Tatizo taifa la sasa, waumini wa sasa, hatutaki kutubia makosa yetu. Maana mwimbaji ndo aliimba akasema kwamba mtu yeyote asiyehutubia, ile kusema kwamba unakufa na Kristo na kufufuka pamoja naye, kama hujatubia dhambi zako, ukiingia katika maji yale, katika ubatizo, unabatizwa na dhambi yako na unatoka katika yale maji ukiwa na dhambi yako, na ile dhambi inakaa pamoja nawe, inaenenda na wewe. Kutubia ni kusema kwamba shetani, sina siri na wewe, nimekwenda katika siri hii na wewe kwa muda mrefu, nimetenda uzinzi kwa muda mrefu, siri hii nimeiweka, lakini sasa nakwenda kunena kila ovu nililolitenda. Shetani, sina siri na wewe, maana mimi na wewe hatuchangii kitu chochote kile. Ndio maana unapokuta wakati mtu anataka kutubu na kuungama dhambi zake, shetani anakuambia tizama, babako anakusikia, tizama watu wanakuona, usiinuke, baki mahali ulipo. Bwana anasema wewe unaibona aibu ya kumshuhudia Kristo mbele za watu, naye atakwenda kukukataa mbele za Baba. Ndugu mpendwa, jua katika safari ya mbingu ni wewe pekee, hutoenenda na Baba. Ndio maana Bwana akasema kwamba tutakavyodhihirika bado haijajulikana. Kristo atakavyofanana ndivyo ambavyo na sisi tutakavyofanana. Usitizame wale uliokuwa nao, maana katika ufalme huu unajitizama wewe peke yako katika wokovu. Maana wewe tena si wa mwili, bali wewe umezalika katika roho. Ndio maana unaitwa mwana, unaitwa mrithi. KUTUBU imekuwa ni shida. Watu tunaimba na dhambi zetu, watu tunahubiri na dhambi. Tunachojivunia ni vile tunaona kuna miujiza bado tunaitenda. Nilipokuwa niliyatenda yale, niliimba watu wakabarikiwa, lakini kwa sasa maisha tunayoyaishi na kile tunachokitamka ni kinyume. Ndugu mpendwa, Mungu hahitaji tumpeleke kinywani. Mungu anahitaji awe moyoni mwetu. Maana anapokuwa moyoni, kilichokuwa ndani ndo kinadhihirisha uhalisia wa kilichokuwa nje. Watu tumekuwa watakatifu Jumapili tu, lakini tunapotoka makanisani, maisha tunayoyaishi si maisha ya toba. Tunapokuwa sehemu ambapo taa zimezimwa, tunayoyatenda yanatia aibu. Tunapokuwa tunatembea sehemu tofauti, tunayoyaendea yanatia aibu. Ndugu mpendwa, acha tuishi navyo karibu, lakini tusivitende. Acha loji ziwe karibu yetu, lakini tusienende katika njia hivyo. Acha ndugu yangu baa ziwe karibu yetu, lakini tusiende ulevi wa pombe. Ndugu mpendwa, acha wazinzi tukae nao, lakini tusiende uzinzi. Ndugu mpendwa, acha wachawi pamoja nasi, lakini tusiende uchawi. Leo hii Mungu anakuhitaji ndugu mpendwa. Leo hii Mungu anahitaji toba yako. Leo Mungu anahitaji umkaribie. Leo Mungu anahitaji ukuone ukiinua mikono ukimwambia kwamba Bwana, yatosha. Ni kweli nilijitegemea, ni kweli niliona kwamba ninayoyatenda yafaa, lakini kuanzia sasa narudi magotini. Kuanzia sasa Bwana, nazigairi njia zangu, ninahitaji kukuona wewe ukinipigania. Daudi ndiye aliyajua akasema kwamba Bwana, dhambi yangu ninaiweka mbele yako. Maana Daudi alikuwa na siri ya kujua kwamba hakuna kitakachomfanya kusameheka kama yeye sikutubia dhambi zake. Ndugu mpendwa, gairi njia yako. Wewe pekee wajua ni kipi unachokiendea. Wewe mwenyewe wajua ni kipi ulichokitenda majuzi.
Wewe unafikiri kwamba ni kitu hicho ulichokitenda ni siri, lakini acha nikwambie kwamba hakuna siri, maana neno linasema kwamba mbingu ni kiti cha Baba na dunia ni sehemu yake ya kuwekea miguu. Je, ni wapi ambapo utajificha macho ya Bwana yasikuone? Mungu anakuona uliyoyatenda na yajua. Watu tunaogopa binadamu kuliko kumwogopa Mungu. Kufatana na mahubiri na zile injili tunazokutana nazo, tunafunzwa kuogopa dini tunazoziendea kuliko kumwogopa mkuu wa dini hiyo. Mtu anaweza akasimama akaheshimu mamlaka ya dini, lakini sheria za Mungu haziziheshimu. Watu tunatamka, tunasema tunampenda Mungu, lakini Kristo alisema anayempenda Baba anayafanya mapenzi ya Baba. Tizama njia zako ndugu mpendwa, maana Bwana asema kwamba naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akalichukua taji lako.